Ni nani huyo? Simu imeita, umeenda kuipokelea nje. Naomba uniambie ni nani?
Ni mambo tu ya kazi mama yangu, wala si jambo baya.
Sam, naomba usinitanie. Kama si jambo baya, si ungepokea hapa hapa? Jambo baya hilo, ndio maana umeenda kupokelea nje. Na hizo unazosema ni simu za kazi. Kazi gani hizo mpaka ukazipokelee nje ukaongee nje kwa kujificha hivyo? Ni hizi hizi za mchele, za unga, za mahindi au kuna kazi nyingine mimi sijui? We jambazi eh?
Imelda mama, naomba nielewe basi. Nishakwambia ni simu tu za kazi mamangu. Siwezi kukusaliti, naomba usinifikirie vibaya mke wangu.
Nakwambiaje Sam? We endelea tu. Tutakuja kugombana. Oho, shauli yako. We nione tu hivi hivi. I say, usinichukulie poa eh. Yaani nitamsaka huyo mwanamke mpaka nimpate. Afu nitakachomfanya nitamjua mimi.
Ondoa hofu, siwezi kukuuzi na siwezi kukusaliti. Wewe ndo furaha yangu. Naomba uniamini mke wangu.
Shauri yako mimi nishamaliza. Akili kichwani mwako. Tena umpe taarifa kabisa. Nikimkamata atajua ajui. Umeshindaje mama? Vipi hali yako?
Salama tu mwanangu. Vipi wewe uko na kakako mjini? Mnaendeleaje?
Hehe. Jamani, mjini kuna vimbwanga tu. Yaani ni vimbwanga vya hatari.
Kwa nini unasema hivyo mwanangu? Kuna maajabu gani?
Yaani mama, kaka sijui kalishwa nini. Yaani nahisi kabisa kuna kitu amelishwa yule. Amebadilika. He.
Nini unasema hivyo mwanangu? Kakako amebadilika na kitu gani?
Si unaniona hapa? Sio nimekuja huku kwa kupenda. Yaani kaka kanitimua, kanitimua, hataki hata kuniona. Kaka kabadilika sana.
Usiniambie. Huyu huyu Shamte nilomzaa mimi ninayemjua. Au Shamte gani? Huyu huyu kaka yako? Akutimua nyumbani? Kwa kosa gani?
Huyu huyu. Mimi ndo nakwambia sasa. Kama hutaki kuamini shauri yako, ila kanitimua nyumbani. Yaani haki ya kweli. Shamte kabadilika sana mama. Yaani sio yule ulomwacha aliyetoka kwa kijijini kwenda mjini kutafuta maisha.
Makubwa. Yaani mbona maajabu? Vipi? Wifi yako hajakubembeleza kwa kakako kweli ubaki? Maana kale kadada kanaonekana kana roho nzuri sana.
Tena huyo ndo usimuongelee kabisa. Yaani ndo kwanza hajaongea chochote cha kutetea. Ndo kwanza anasema yeye hawezi kuingilia maamuzi ya mumewe. Kweli jamani?
Kumbe yule binti ni mshenzi wa tabia namna hii. Ameshindwa hata kukutetea. Haki ya mama. Shamte sio anapata wanawake gani jamani mwanangu huyu?
Habari ndo hiyo mama. Yaani mjini kumenoga. Yaani mpaka namkumbuka wifi Aisha. Alikuwa mpole mdada watu, hata umsemeje. Alikuwa mpole, vitu vingine anatetea kwa kaka. Lakini huyu garasa nakwambia mama.
Amekuwa mzuri mara hii. Mwanangu, punguza nongwa. Labda unaweza na wewe ukaolewa. Wewe si ndio ulikuwa unamnanga kila siku mdada wa watu? Leo hii amekuwa mzuri. Mimi nakwambia hivi, huyu alikuja awe mzuri awe mbaya, mimi lazima niende nikajionee. Siwezi kukubali. Huwezi kufukuzwa hivi namna hii kwa kaka yako kama mbwa.
Umeng'ang'ania kwenda mama? Mimi nakwambia kule mjini sasa hivi hakunogi. Shauri yako. We nenda ukaitwe mchawi na sauti yako hiyo. Na hayo macho. Utaitwa mchawi kwa ule binti jinsi alivyo na kashikashi. Shauri yako. Mcheke mie.
Funga domo lako wewe. Mshenzi wa tabia wewe. Unawezaje kuniambia mimi maneno kama haya? Hujui kama mimi ni mama yako? Wakosa Adabu eh?
Saa nini mama? Mimi si nilikuwa tu nakutania, sijamaanisha.
Utani gani huo? Utani gani huo? Nakwambia na mimi nitakufukuza hapa. Ukose pa kwenda. Mshenzi wewe.
Basi mama nisamee. Mimi sikumaanisha, nilikuwa tu nakutania. Umenisamee mama?
Nimekusamehe. Ila ulokurudi tena kuniambia maneno yako ya ngandangu haya. Nitakunyima chakula na nikufukuze nyumbani kwangu.
Asante mama kama umenisamee.
Haya, kaangalia pale jikoni. Kuna chakula niliacha, ukale sasa.
Asante mama.
Za kazi mume wangu. Siku yako imekuwaje leo? Pole na kazi pia.
Salama kipenzi changu. Vipi wewe umeshindaje hapo? Katoto ketu tumboni kanaendeleaje?
Salama tu mume wangu. Kila kitu kiko poa, afya yangu iko salama tu. Nikuulize babangu, vipi lile swala, umekamilisha?
Yaani hapa unavyoniona ndo nimetoka huko kukamilisha hayo mambo. Nilitoroka kidogo kazini nikasema ngoja niwahi maana kuna kuwaga na foleni sana. Nishakamilisha na kila kitu kina majina yako. Nyumba, magari, kila kitu nimebadilisha mke wangu. Nimeweka jina lako tu. Ona jinsi ninavyokupenda mke wangu.
We, kweli? Kweli mume wangu, umeandika majina yangu tu peke yangu? Haki ya Mungu, raha iliyoje. Siamini. Yaani uwi, mume wangu, una akili sana. Kweli nimeamini unanipenda. Yaani nina furaha mpaka nakosa hata cha kusema. Mungu umeniwezea. Yaani umenipatia ni mule mule. Sijui nikupe nini.
Usijali mke wangu. Mimi nitakupa kila kitu unachotaka. Ili mradi tu uwe na furaha na mwanangu aje aishi maisha mazuri.
Asante babangu kwa kunijali na kujali pia kitoto chetu kilichokuwa tumboni.
Haya, nataka niende nikapumzike kidogo, nimechoka sana.
Chakula je mume wangu, hutakula?
Nitakula nikiamka, wala hata usijali mke wangu.
Haya mume wangu, hakuna shida. Weka pumzike tu. Hello, Sam. Umeshindaje?
Salama tu Nana, vipi? Niambie.
Uko wapi?
Nana, mai wangu, bado niko Ifakara na kusanya mazao. Sijarudi bado. Ndio maana unaona nipo kimya sijakutafuta.
Mbona unanifanyia hivi Sam? Jana nilikwambia nini lakini? Yaani mpaka giza linaingia hujanibipu wala nini? Unataka nikufanyie nini ili uache hizo tabia?
Usijali, nikirudi tu nitakutafuta mamangu. Wala hata usiwe na wasiwasi.
Haya bana, ila jua tu unanitesa. Yaani jua hilo, unanitesa. Mapenzi yangu yote yapo kwako. Lakini unachonifanyia mpaka roho inaniuma. Jua unaniumiza Sam. Sawa, mi nitakusubiri ukirudi. Yaani naomba ukirudi tu nitafute. Nina jambo zuri kabisa la kukutaarifu. Sawa. I love you.
Asante sana Nana. Uwe na usiku mwema.